Habari, nipende kuchukua nafasi hii tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na mziki. Karibu. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuibudget pumzi. Tayari pumzi tunayo katika mapafu yetu kulingana na namna tulivyojifunza. Tayari tunayo. Sasa hii pumzi ni jinsi gani tuweze kuiweka katika matumizi sasa. Tunapofikia hatua ya kuiweka katika matumizi, kuna kitu ambacho lazima tukifanye katika mazoezi. Hili ni zoezi pia ambalo ni muhimu sana, ya jinsi ya kuibudget sasa, ya kuitumia. Uwezo ukaitumia yote, unayo alafu ukaitumia yote, unaweza usifikie lengo, na inaweza ikakupa shida sana. Kwa hiyo wanafunzi tunawafundisha jinsi ya kuibudget, ya kuitumia sasa. Kwa leo tutakwenda kujifunza zoezi moja wapo. Yapo mazoezi mengi sana, nimelichagua hili zoezi kwa ajili yako. Kwa hili zoezi utatumia mshumaa. Mshumaa unapatikana tu katika maduka, kwa mangi, wapi, mshumaa unapatikana. Kwa hiyo utauwasha mshumaa wako kama kawaida. Unawasha mshumaa, unauwasha vizuri mshumaa, unauwasha vizuri mshumaa wako kama kawaida. Ukishawaka sasa, huu hapa mshumaa wetu umeshawaka tayari. Pumzi tunayo katika mapafu. Sasa tunakwenda kuibudget. Kuibudget maana yake unaitoa kidogo kidogo. Sasa ili zoezi la mshumaa unapoitoa, hakikisha mshumaa wako usizimike. Usizimike, mshumaa usizimike. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Sasa tunayo tayari, tumeshavuta. Sasa unasogeza hapa kabisa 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 na mdomo wako hivi. Hapo unaanza kuitoa taratibu, unapuliza huo mshumaa usizimike. Usizimike. Sasa mimi nitafanya, utaangalia, ninavuta tayari, wewe unayo kwenye mapafu yako. Na naanza kuitoa ile pumzi. Kumbuka unaitoa taratibu, mshumaa usizimike. Sasa kile kitendo cha kuitoa taratibu na mshumaa usizimike ndiyo zoezi lenyewe la namna ya kuibudget. Kumbuka wakati utakapokuwa unaimba, wakati ukiwa unaimba pumzi inatoka. Sasa wewe ndio unairuhusu itoke kiasi gani na nyingine ibaki, maana ndio inayokusaidia katika kuimba. Kwa hiyo hili zoezi ndilo zoezi ambalo litakusaidia jinsi ya kuwa na uwezo wa kuibudget, kuiruhusu. Sasa wakati unaitoa ile pumzi kidogo kidogo kwenye zoezi hili, utaona inakulazimisha kutoka kwa nguvu, inataka itoke yote. Wewe unaizuia, unaizuia. Kile kitendo cha kuizuia unasema toka hii kwanza, nyinyi bakini kwanza. Ndio zoezi lenyewe hilo. Unavuta pumzi nyingi afu hakikisha mshumaa wetu usizimike. Sasa mimi naweza ukitoa yote kitatokea nini? Mfano nimevuta afu naitoa yote. Unaona? Mshumaa unazimika. Kwa hiyo ukitoa yote bila kuibudget, kuipima kiasi unachotaka, sasa utaendelea tena na nini sasa? Utajikuta sasa hauna nguvu za kuimba, sauti inakukatakata, maneno hayafiki mwisho. Lakini ukitoa ukiwa na uwezo wa kuitoa kwa kuibudget, kwa kiasi fulani toka, kingine baki, yani utakuwa vizuri. Kwa hiyo hili zoezi, fanya hili zoezi litakusaidia. Yako mazoezi mengi, lakini mimi leo nimechagua hili kukupendekezea uweze kufanya mazoezi haya. Kwa wale ambao bado hamjajiunga na darasa letu linaloendelea kule WhatsApp, cha kufanya kama hujabahatika kupata hii taarifa, nichukue pia nafasi hii kukuambia kwamba kuna darasa letu linaloendelea la WhatsApp la watu wote mwenye nia. Kama unahitaji tuandikie tu message, andika message nahitaji, kuja namba hii hapa unaiona hapo moja kwa moja WhatsApp. Hiyo message unaituma WhatsApp kupitia namba hiyo, na moja kwa moja nasi tutakuingiza katika darasa ambalo tutaendelea kujifunza masomo haya. Nipende kukutakia mafanikio mema katika masomo haya na Mungu akubariki.